Tuimbe sifa.
Na kukaribisha tena tuweze kukubariki, na nafurahi sana manake mara kwa mara naambiwa kwamba tunapozungumza na watu kwamba inapofika siku kama hii ya leo, watu wanahakikisha kwamba wanatoka afisini mapema ama katika shughuli zao za hapa na pale za kujitafutia mapema ili kuhakikisha kwamba kipindi hiki cha Sifa haikupiti. Na ni vizuri sana kwamba unapenda kipindi hiki. Nilikuahidi kwamba kwa wakati fulani, ikiwa wewe ni mpenzi wa kipindi hiki, nitakuletea waimbaji hawa. Unaona wamevaa nadhifu. Nina vikundi viwili hapa. Nina kikundi cha Pillars, ndio hawa wamevaa mavazi yenye madoadoa na wanaume wenye sura ya kazi kama Ken pale mwisho. Anatingisha kichwa. Ni kikundi cha kwanza. Kisha nina kikundi cha pili, hawa wenzangu, wanadada hawa na waume ambao wamejipanga hapa nyuma, isipokuwa mwenzangu ambaye amevaa macho manne Adenan pale mwisho yeye ni mwana Pillars. Lakini kuna Pillars na kuna Bereans, na watakuwa wanakubariki kwa wimbo mmoja, manake kikundi hiki naambiwa kwamba wana mahusiano ya kipekee. Nitakuwa ninasema na wao mahusiano haya, nitakuwa nasema na huyu dada, lakini kabla naomba unipe kipaza sauti nikukumbushe tu, wacha nirudi hapa juu kwamba kipindi hiki kinakujia moja kwa moja toka makao makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato magharibi mwa Kenya, na hapa tuna wale wafanyikazi wenzangu ambao tunafanya na wao kazi, wachungaji, rais wa eneo hili, wote wanapenda mziki, na mwalimu wetu wa mziki yuko hapa, anaitwa Mzee Jared. Naomba tu uweze kuja nami tuweze kusema na mzee huyu hapa kidogo. Mzee, naambiwa kwamba wacha nikuvute hapa kidogo kwa sababu ya lighting. Lazima tuangalie lighting kidogo. Wewe ni mpenzi wa mziki na naona umevutiwa na kikundi hiki. Sijui kama nyimbo zao ndio zinakuvutia ama kwa ujumla tu wewe ni mpenzi wa mziki.
Ni ukweli, kwa ujumla mimi ni mpenzi wa mziki na nyimbo zao pia ni za kuvutia ajabu. Ni kwaya ambao nimekuwa nikiwafuatilia tangu walipoanza albamu zao za kitambo hadi hizi za majuzi. Niliposikia leo wao ndio wako hapa, singekaa nyumbani. Ilibidi nije nijitazamie mwenyewe.
Kwa mfano, wache tuje, songa tu na mimi, tembea tu na mimi, usijali mzee. Hapa leo uko kwenye Sifa. Kwa mfano wache nianze na Pillars, wana Pillars. Wimbo wao upi unakuvutia?
Wonderful is Jesus the Mighty King. Hiyo wimbo inanivutia zaidi.
Kwa nini inakuvutia?
Kwa sababu ni wimbo ambao umejawa niseme ujumbe mzito pamoja na harmony yao ambayo inatoka imetengenezwa vizuri. Nashukuru kwa sababu ya sauti zao.
Alice anasema tusonge huku. Haya, umenieleza kuhusu Pillars. Asante kwa sababu ya huo wimbo ni wenyu, Esther, huo wimbo ni wenu. Ah, wanakubali, kumbe haujakosea. Haya, nina hawa wana Berea. Sijui kama kuna wimbo ambao unakuvutia kutoka kwa waimbaji hao.
Nimewasikia wakiimba. Kuna wimbo mmoja wa Kijaluo leo nasema Duongi Pako something. Sijui kama ndio huo. Ninaupenda sana. Wameimba kwa sehemu za Wamasai hivi. So huo wimbo ninaufurahia sana. Yeah.
Inasema duongi pako nini? Duongi, unajua, saidia mzee hapa. Duongi pako nini?
Asante. Wimbo huo unamaanisha tunapea utukufu na sifa kwenye Mwenyezi Mungu.
Duongi ni sema kwa Kijaluo, duongi pako.
Duongi pak ne Ruoth Nyasaye.
Mzee, umesikia hiyo? Duongi pak ne Ruoth Nyasaye. Sijakosea. Sasa kwa wapenzi wa muziki, kuna wengi wanakutizama hivi sasa ambao ni mashabiki wa kipindi hiki, naomba mtulie kidogo.
Mtulie kidogo ili tuweze kusema na mzee hapa. Kuna watazamaji wa kipindi hiki cha Sifa ambao wanakutazama hivi sasa. Sijui ungependa kueleza nini kuhusu uimbaji, haswa uimbaji wa Injili?
Kwa hakika ningependa kusema ya kwamba uimbaji wa Injili unatusongeza karibu na Mungu. Unaweza kutupa amani ndani ya mioyo tukiwa tumepata shida na tabu za dunia hii. Ukiketi kwa mfano Ijumaa saa 2, kuanzia saa 2 unapumzika, inakuondolea yale mawazo mengi ya dunia, yanaelekeza mawazo yako kwa muumba wako aliyekuumba, na hapo unapata nini? Pumziko ya kipekee.
Ya kipekee.
Yeah.
Asante sana, naona wewe ni shabiki sugu. Asante, barikiwa. Asante. Haya, naomba niwape nafasi ya kuweza kutubariki na wimbo moja, niruhusu tu ni penye penye, lakini kwa niaba ya huyu ambaye anatutazama, tuelezee kuhusu kikundi hiki, uhusiano huo wenu, dakika moja ili tuwape nafasi ya kuimba.
Kikundi hiki cha Wanaberea na wana Pillars of Faith tumekuja pamoja kuungana kwa ajili ya kueneza Injili katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo tuko na ministry ambayo inaitwa No More Thirst. Hivyo tukiungana hivi pamoja tunajiita Pofber, but the ministry inaitwa No More Thirst. So hiyo ndio nia yetu kubwa ya kuja pamoja.
Mara mingi vikundi kama hii, ninyi nyimbo zenyu ni nzuri sana. Wana Pillars pia nyimbo zao ni nzuri sana. Mara mingi vikundi kama hivi vina mashindano, na leo hii tunazungumzia mashindano baina ya vikundi. Sijui ni kwa njia gani ninyi mliweza kushughulikia swala hiyo lisiweze kuchipuka na kuwaharibia shughuli hii ya uimbaji na
Ukijua ni jambo gani lina kufanya umtumikie Mungu, huwezi kuwa na nia ya kushindana na mtu mwingine. Hivyo basi sisi nia yetu ni kutangaza Injili. Hivyo hatuna mashindano, ila tuna kusaidiana au kuhimizana ili ujumbe ufikie ulimwengu wote. Hatuna jambo lolote la mashindano kati yetu.
Asante sana mtazamaji, wache nimalizie pale niwape nafasi ya kuimba. Kumbuka mada yetu siku hii ya leo tunazungumzia mashindano baina ya vikundi tofauti tofauti. Ndio maana tunawapa hawa nafasi waweze kukupa mfano mwema. Wanakuja pamoja na sio hapa tu katika studio zetu, wanatembea sehemu tofauti tofauti, wanapata wafadhili na naamini mnapata wafadhili ambao wanawasaidia katika shughuli hii na wanamsifu Mwenyezi Mungu. Hivyo basi haina haja wewe pale kanisani unaimba kwaya na mwingine anaimba kikundi cha vijana, mnashindana. Yaani kanisa moja kwaya na kikundi cha vijana haviwezi kuenda pamoja. Ukipata kwaya iko sawa, unapata vijana wamedidimia. Ni kwa nini tuna mashindano baina yetu? Haina haja. Tutakuwa tunasema haya na mengine mengi na waimbaji hawa katika sehemu ya pili. Kwa sasa barikiwa na wimbo wao ama nyimbo zao zilizosalia. Asante.
Mbona chuki kati ya waumini? Wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee? Wapenzi, ninawasihi tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu. Mbona chuki kati ya waumini? Wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee? Wapenzi, ninawasihi tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe, tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake.
Mungu wewe ni nguvu yetu, ilete baraka kwetu sisi wana wako. Haki yako iwe ni nguvu yetu, uwe faraja yetu hata kwa machungu. Upendo na amani tujazie, undugu uzidi uhasama na kisasi. Mbona majirani tunapigana, tufunze upendo tukakumbatiane. E Mungu wewe ni nguvu yetu, ilete baraka kwetu sisi wana wako. Haki yako iwe ni nguvu yetu, uwe faraja yetu hata kwa machungu. Upendo na amani tujazie, undugu uzidi uhasama na kisasi. Mbona majirani tunapigana, tufunze upendo tukakumbatiane. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu, ikiwa tuna upendo tu wake Mungu. Wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu, ikiwa tuna upendo tu wake Mungu. Wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu, ikiwa tuna upendo tu wake Mungu. Wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu, ikiwa tuna upendo tu wake Mungu. Wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu, ikiwa tuna upendo tu wake Mungu. Wapenzi, tutafute upendo. Dhambi za wenzako zisikuondoe kwa Mungu wako mpendwa. Kuna wengi sana uliowaona kama mizani ya imani. Sasa umewaona dhambini, huna imani tena na mambo yao. Rekebisha mawazo, umuangalie Yesu. Rekebisha mawazo, umuangalie Yesu. Naliyaonea wivu maendeleo ya wapendao dhambi, nazo raha walonazo wenye kudhulumu wasiojiweza. Siwaangalie wala usiwaige, hata kuutamani ukwasi walonao, maana ujira washaupata kwa kutafuta mambo ya ulimwengu. Mwanadamu mfu asiwe kio chako, kielelezo ni Yesu jemedari. Tumwelekeze macho mwanadamu, situdanganye. Naliyaonea wivu maendeleo ya wapendao dhambi, nazo raha walonazo wenye kudhulumu wasiojiweza. Siwaangalie wala usiwaige, hata kuutamani ukwasi walonao, maana ujira washaupata kwa kutafuta mambo ya ulimwengu. Mwanadamu mfu asiwe kio chako, kielelezo ni Yesu jemedari. Tumwelekeze macho mwanadamu, situdanganye.
Kwa zaidi ya mwaka safi nani walivumilia hadi mwisho wa gharika.
Hiari ya kutoka, ndipo walipata kupona. Ndivyo lilivyo kanisa la leo, tusipovumilia tutaangamia. Tuiangazie maandiko, tushike imani tukapate kuokolewa. Tuzirejelee njia za kale, tuwe na imani, tuvumilie fondogo humu tukapate okoka. Kwa zaidi ya mwaka safi nani walivumilia hadi mwisho wa gharika, bila hiari ya kutoka, ndipo walipata kupona. Ndivyo lilivyo kanisa la leo, tusipovumilia tutaangamia. Tuiangazie maandiko, tushike imani tukapate kuokolewa. Tuzirejelee njia za kale, tuwe na imani, tuvumilie fondogo humu na tukapate okoka.
Naliyaonea wivu maendeleo ya wapendao dhambi, nazo raha walonazo wenye kudhulumu wasiojiweza. Siwaangalie wala usiwaige, hata kuutamani ukwasi walonao, maana ujira washaupata kwa kutafuta mambo ya ulimwengu. Mwanadamu mfu asiwe kio chako, kielelezo ni Yesu jemedari. Tumwelekeze macho mwanadamu, situdanganye. Naliyaonea wivu maendeleo ya wapendao dhambi, nazo raha walonazo wenye kudhulumu wasiojiweza. Siwaangalie wala usiwaige, hata kuutamani ukwasi walonao, maana ujira washaupata kwa kutafuta mambo ya ulimwengu. Mwanadamu mfu asiwe kio chako, kielelezo ni Yesu jemedari. Tumwelekeze macho mwanadamu, situdanganye.
Ulimwengu huu wa shida ulinipa ina kwa wadhalimu, wanadhulumu kila uchao na mali yao yazidi kuongezeka. Mimi
Naliyaonea wivu maendeleo ya wapendao dhambi, nazo raha walonazo wenye kudhulumu wasiojiweza. Siwaangalie wala usiwaige, hata kuutamani ukwasi walonao, maana ujira washaupata kwa kutafuta mambo ya ulimwengu. Mwanadamu mfu asiwe kio chako, kielelezo ni Yesu jemedari. Tumwelekeze macho mwanadamu, situdanganye. Naliyaonea wivu maendeleo ya wapendao dhambi, nazo raha walonazo wenye kudhulumu wasiojiweza. Siwaangalie wala usiwaige, hata kuutamani ukwasi walonao, maana ujira washaupata kwa kutafuta mambo ya ulimwengu. Mwanadamu mfu asiwe kio chako, kielelezo ni Yesu jemedari. Tumwelekeze macho mwanadamu, situdanganye. Naliyaonea wivu maendeleo ya wapendao dhambi, nazo raha walonazo wenye kudhulumu wasiojiweza. Siwaangalie wala usiwaige, hata kuutamani ukwasi walonao, maana ujira washaupata kwa kutafuta mambo ya ulimwengu. Mwanadamu mfu asiwe kio chako, kielelezo ni Yesu jemedari. Tumwelekeze macho mwanadamu, situdanganye.
Ikiwa Mungu ni Mungu aliyeumba vitu vyote, tumuabudu popote. Ikiwa ndiye aliyetandaza sayari na misingi ya dunia, tumuabudu na kumsujudu. Ichunguze ibada yako na kujipiga msasa. Kamilika, kamilika, uwe na msimamo. Kamilika, kamilika mbele za Mungu. Ichunguze ibada yako na kujipiga msasa. Kamilika, kamilika, uwe na msimamo. Kamilika, kamilika mbele za Mungu. Kama Bali ni Mungu muabudu, na kama Mungu ni Mungu tumuabudu. Mbona wasita sita katika njia mbili? Muda umepewa wa kufanya uchaguzi. Kama Bali ni Mungu muabudu, na kama Mungu ni Mungu tumuabudu. Mbona wasita sita katika njia mbili? Muda umepewa wa kufanya uchaguzi. Lakini mimi na nyumba yangu tutamwabudu Yehova. Mimi na nyumba yangu tutamwabudu Yehova. Lakini mimi na nyumba yangu tutamwabudu Yehova. Mimi na nyumba yangu tutamwabudu Yehova. Nauliza binadamu msiokuwa na akili, ni nani aliwaroga? Mwokozi ashawekwa wazi kwenu, mlishaanza vyema kwa Roho, mwakamilishwa vipi kwa mwili? Amri ilipotolewa kuinamia sanamu, vijana walisimama kititi na kusema, kamwe hatutainama, Mungu ni Mungu. Amri ilipotolewa kuinamia sanamu, vijana walisimama kititi na kusema, kamwe hatutainama, Mungu ni Mungu. Kama Bali ni Mungu muabudu, na kama Mungu ni Mungu tumuabudu. Mbona wasita sita katika njia mbili? Muda umepewa wa kufanya uchaguzi. Kama Bali ni Mungu muabudu, na kama Mungu ni Mungu tumuabudu. Mbona wasita sita katika njia mbili? Muda umepewa wa kufanya uchaguzi. Lakini mimi na nyumba yangu tutamwabudu Yehova. Mimi na nyumba yangu tutamwabudu Yehova. Lakini mimi na nyumba yangu tutamwabudu Yehova. Mimi na nyumba yangu tutamwabudu Yehova. Fanya uamuzi mwenzangu, marejeo yake Bwana ikaribu, twende mbinguni, twende mbinguni. Kama Bali ni Mungu muabudu, na kama Mungu ni Mungu tumuabudu. Mbona wasita sita katika njia mbili? Muda umepewa kwa kufanya uchaguzi. Kama Bali ni Mungu muabudu, na kama Mungu ni Mungu tumuabudu.
Wasafiri wa mbingu, nyimbo tamu, nyimbo zenye furaha. Pigeni zeze, pigeni tarumbeta, sauti zenu zitoe sifa kwa Bwana. Imbeni sifa, wasafiri wa mbingu, nyimbo tamu, nyimbo zenye furaha. Pigeni zeze, pigeni tarumbeta, sauti zenu zitoe sifa kwa Bwana. Njoni nyote tumwimbie Bwana, maana yeye ametenda mema. Japo tulitanga mbali na Bwana, mikononi mwake alitubeba. Pendo lake ni pendo la agape, alitupenda na hatatuacha. Aliahidi atakuwa nasi, imbeni sifa milele daima. Njoni nyote tumwimbie Bwana, maana yeye ametenda mema. Japo tulitanga mbali na Bwana, mikononi mwake alitubeba. Pendo lake ni pendo la agape, alitupenda na hatatuacha. Aliahidi atakuwa nasi, imbeni sifa milele daima. Pigeni zeze, pigeni tarumbeta, walio gizani waone nuru ya Bwana, waliofungwa na mwovu wawe huru. Neema ya Bwana itawaweka huru. Pigeni zeze, pigeni tarumbeta, walio gizani waone nuru ya Bwana, waliofungwa na mwovu wawe huru. Neema ya Bwana itawaweka huru. Njoni nyote tumwimbie Bwana, maana yeye ametenda mema. Japo tulitanga mbali na Bwana, mikononi mwake alitubeba. Pendo lake ni pendo la agape, alitupenda na hatatuacha. Aliahidi atakuwa nasi, imbeni sifa milele daima. Njoni nyote tumwimbie Bwana, maana yeye ametenda mema. Japo tulitanga mbali na Bwana, mikononi mwake alitubeba. Pendo lake ni pendo la agape, alitupenda na hatatuacha. Aliahidi atakuwa nasi, imbeni sifa milele daima. Njoni nyote tumwimbie Bwana, maana yeye ametenda mema. Japo tulitanga mbali na Bwana, mikononi mwake alitubeba. Pendo lake ni pendo la agape, alitupenda na hatatuacha. Aliahidi atakuwa nasi, imbeni sifa milele daima. Njoni nyote tumwimbie Bwana, maana yeye ametenda mema. Japo tulitanga mbali na Bwana, mikononi mwake alitubeba. Pendo lake ni pendo la agape, alitupenda na hatatuacha. Aliahidi atakuwa nasi, imbeni sifa milele daima. Kama kuku na vifaranga niliwakusanya, mwanadamu ulikataa kunisikia. Kinywani mwangu nitawatoa, ghadhabu yangu mtaona, nitawatupa moto milele, iwe ni fundisho kwenu.
Kuku na vifaranga niliwakusanya, mwanadamu ulikataa kunisikia. Kinywani mwangu nitawatoa, ghadhabu yangu mtaona, nitawatupa moto milele, iwe ni fundisho kwenu. Kwa nini? Kwa sababu mlikataa kuisikia sauti yangu, ikiwasihi kwa upole, mzitubu dhambi zenu, kwa sababu mlikataa kuisikia sauti yangu, ikiwasihi kwa upole, mzitubu dhambi zenu. Walioitikia wito watamlaki Mwokozi akishuka na utukufu toka mbinguni, na kwa mabawa watapaa juu, wakiruka kama ndama, wakizunguka kiti cha enzi, wakiimba haleluya. Walioitikia wito watamlaki Mwokozi akishuka na utukufu toka mbinguni, na kwa mabawa watapaa juu, wakiruka kama ndama, wakizunguka kiti cha enzi, wakiimba haleluya. Kwa nini? Walipiga vita vyema, ushindi wakaupata, vinono tele mbinguni, milele hata milele. Walipiga vita vyema, ushindi wakaupata, vinono tele mbinguni, milele hata milele. Walipiga vita vyema, ushindi wakaupata, vinono tele mbinguni, milele hata milele.
Rais John Pombe Magufuli anasema kule kwao, anasema hapa kazi tu. Sisi tunakuambia katika kipindi hiki siku ya leo, hapa ni sifa tu, tunamsifu Mwenyezi Mungu. Na napenda kikundi hiki manake nyimbo zao zina jumbe nzito sana, wanatuzungumzia kwa njia ya kipekee, na nakualika usiweze kubanduka, manake nakupeleka katika pumziko fupi tena sana. Ninarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tuimbe sifa. Tuimbe sifa.
Na kukaribisha katika sehemu ya pili tuweze kutamatisha kipindi hiki. Nina wana Pillars hapa, Pillars of Faith.
Tokea jiji la Kisumu wanakubariki. Ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa, pengine umekosa sehemu ya kwanza, usije ukakosa sehemu hii, manake hawa nyimbo zao zitakubariki kwa njia ya kipekee. Lakini kabla niwape nafasi waweze kutubariki na wimbo moja, naomba uniruhusu niweze kutembea pale. Sijui kama kuna kipaza sauti hapa, wacha niseme na Emmanuel hapa nimuulize swali, manake kuna mmoja ameniuliza swali pale mbele. Ndugu, naomba uweze kusimama, manake Mwenyezi Mungu alikubariki kwa kimo, kwa hivyo ni vizuri tukiweza ku
Nashukuru.
Asante sana. Nimeulizwa pale nje, kabla nikuulize swali langu, fondogo inamaanisha nini? Weka kipaza sauti karibu.
Fondogo ni neno tu la Kiswahili la kumaanisha harufu isiyopendeza. Huenda kila mara tuna mahali tunatupa takataka zetu, huenda maembe, papai, avocado. Siku zinapozidi kupita tutakuwa na fondogo pale. Mtu akipita anakuwa na hadharu. Kwa hivyo hata mara nyingi tunaogopa kupitia pale. Naam.
Kwa hivyo yule ambaye ameuliza swala hilo, Ruth, natumai umepata. Asante, unaona anatingisha kichwa.
Nashukuru.
Nashukuru sana. Sasa wache nikuulize swala kidogo tu kwa ufupi. Nilikuwa nimesema kwamba vikundi vingi vina ushindani baina yao. Manake sasa nyinyi mkiona mna nyimbo nzuri, wengine wakija pia na nyimbo nzuri, kwa hivyo mnaanza kuvutana hapa na pale. Lakini ninyi tuliona kwamba ninyi na kikundi ambacho kiliondoka, wana Bereans, mmekuwa mnafanya kazi kwa ukaribu sana. Sijui ni yapi ambayo pengine huyu mtazamaji ambaye anatutizama hivi sasa ni mwimbaji anaweza kujifunza kutoka kwenu na mmefaidika vipi kwa uhusiano wenu huu wa karibu?
Asante. Sijui nisemeje, lakini tunamithilishwa na wale wahudumu wachungaji. Bwana Chacha, hatusikii wahudumu wakijigamba. Unapomaliza kuhubiri pale, nyoyo zimesaidika, watu wamebatizwa, hatusikii wakisema ni mimi nimemuokoa. Na yule hajaokoa mtu yeyote, ni kazi ya Yesu. Kwa hivyo sisi ni kama malaika wale waliotumwa kwenda kuwapasha dunia ujumbe. Mara nyingi kitu hatujaelewa kama waimbaji wengi wetu ni kwamba tulishaanguka na hata hatustahili kuita jina lile takatifu, lakini neema tumepewa ili kufanya kazi ya malaika ambao hawajawahi tenda dhambi. Tumehusishwa tu katika kazi ile. Kwa hivyo tunapoanza kujigamba ni kama tumekosa mwelekeo.
Usije ukajipiga kifua, manake pale utakuwa unakosea, unasema hivyo.
Naam, kabisa.
Haya, kwa ufupi tena ili tuweze kumaliza, nyimbo zenu karibu zote ni nzuri. Kuna ujumbe mzito pale. Ninyi mnapotunga nyimbo, sijui, najua wewe ni mmoja kati ya wale watunzi wa nyimbo katika kikundi hiki. Ni yapi mnazingatia? Nimeuliza swala hili waimbaji wengi sana, lakini wacha nikutupie tena. Unazingatia nini katika utunzi?
Sijui nitasemaje kwa maana mara nyingi siwezi nikasema nimetunga wimbo, Bwana Chacha.
Umefanya nini?
Nimepitisha tu ujumbe niliopewa. Kwa maana wimbo wenyewe unakuja. Mungu akiwa na jambo kwa watu wake, mara nyingi atamweleza mjumbe, nenda ukawapashe ujumbe huu. Kazi yako ni nini? Kujigamba na ujumbe au kuwapasha?
Hawezi ukajigamba.
Ndio hivyo.
Wewe ni chombo tu.
Mimi ni chombo tu. Kwa hivyo lakini hapa lazima utakuwa unasoma Biblia.
Kweli.
Kabisa, lazima uwe rafiki ya Biblia yako na uwe pia rafiki ya maombi.
Kweli.
Goti na sakafu kila wakati. Unapopanga hata kuweka wimbo wenyewe kwa kalamu na karatasi, kwanza omba. Mwambie Mungu, ningependa kupitisha ujumbe huu ulionipa. Maybe siku ya Sabato kuna mhubiri alihubiri sana, uliguswa. Mara nyingi wahubiri wanaweza wakahubiri na hawajui kuna nyoyo zinasaidika miongoni mwetu.
Ukiguswa upate ujumbe, ukiuweka chini, Basi.
unaweka chini. Kisha unaambia Mungu, ningependa kueleza pia jirani yangu juu ya ujumbe ulionipa siku ya leo. Tafadhali nipe jinsi ya kufanya. Na atakueleza.
Asante. Kuna mengi ambayo ningependa kusema na hawa, lakini kwa sababu ya muda nataka niwape nafasi. Mimi nabarikiwa kwa njia ya kipekee. Ndiposa sibanduki. Mimi unapoona ninaondoka kidogo, ninasonga kando ili niweze kubarikiwa kwa njia ya kipekee, na tunashukuru kwa sababu ya kutenga muda kuweza kuja kutubariki hapa. Ikiwa unawahitaji, hebu nizungumzie.
Wale wana Cornerstone, unajua Cornerstone ni kanisa langu Nairobi. Cornerstone mnaweza mkawaalika tena. Asante, wacha tumalizie hapo, tuwape nafasi waweze kukubariki. Tutakutana baadaye tunapotamatisha kipindi hiki.
Kuhani mimi ni hakimu anayezibeba sheria za Mungu. Ulimwengu wote unitazamia kuokoa na elimu. Yesu andikapo mchangani, maovu yangu yadhihirishwa. Kwa aibu jiwe langu chini, na kwa kiburi natoroka. Laiti, laiti ningalibaki kwake Mwokozi, Mwokozi azijuae siri. Lau ningalipata kutubu na dhambi zangu kusamehewa. Kiburi na utukutu zaninyima toba kwake Yesu, naziona tu dhambi zao wana wa Mungu. Kama Maria wa Magdala, na wapeleka wenye dhambi kwa Yesu wapata pona. Kama Maria wa Magdala, na wapeleka wenye dhambi kwa Yesu wapata pona. Nami ninabaki dhambini, nami ninabaki dhambini, nafilia dhambi zangu. Nitakimbia hekaluni tena nipate kutakaswa, nisipate hukumiwa. Hosana mwana wa Daudi ameniopoa. Kama Maria wa Magdala, na wapeleka wenye dhambi kwa Yesu wapata pona. Kama Maria wa Magdala, na wapeleka wenye dhambi kwa Yesu wapata pona. Nami ninabaki dhambini, nami ninabaki dhambini, nafilia dhambi zangu. Nitakimbia hekaluni tena nipate kutakaswa, nisipate hukumiwa. Hosana mwana wa Daudi ameniopoa.
Nanyi viongozi wa waumini mmekuwa hakimu kwa washiriki, vikao kuandaa punde mshiriki atelezapo. Je, unawaleta kwa Yesu Kristo au wabeba mawe kuwatupia?
Tufuate mtindo wa Yesu wa kukosoa kwa upendo, ili kuonyesha utukufu wa Mungu.
Nanyi viongozi wa waumini mmekuwa hakimu kwa washiriki, vikao kuandaa punde mshiriki atelezapo. Je, unawaleta kwa Yesu Kristo au wabeba mawe kuwatupia?
Tufuate mtindo wa Yesu wa kukosoa kwa upendo, ili kuonyesha utukufu wa Mungu.
Kama Maria wa Magdala, na wapeleka wenye dhambi kwa Yesu wapata pona. Kama Maria wa Magdala, na wapeleka wenye dhambi kwa Yesu wapata pona. Nami ninabaki dhambini, nami ninabaki dhambini, nafilia dhambi zangu. Nitakimbia hekaluni tena nipate kutakaswa, nisipate hukumiwa.
Hosana mwana wa Daudi ameniopoa. Kama Maria wa Magdala, na wapeleka wenye dhambi kwa Yesu wapata pona. Kama Maria wa Magdala, na wapeleka wenye dhambi kwa Yesu wapata pona. Nami ninabaki dhambini, nami ninabaki dhambini, nafilia dhambi zangu. Nitakimbia hekaluni tena nipate kutakaswa, nisipate hukumiwa. Hosana mwana wa Daudi ameniopoa. Kama Maria wa Magdala, na wapeleka wenye dhambi kwa Yesu wapata pona. Kama Maria wa Magdala, na wapeleka wenye dhambi kwa Yesu wapata pona. Nami ninabaki dhambini, nami ninabaki dhambini, nafilia dhambi zangu. Nitakimbia hekaluni tena nipate kutakaswa, nisipate hukumiwa. Hosana mwana wa Daudi ameniopoa. Mara nyingi tumetamani jua litue, shida zetu zinapotusonga, jua litue tupate pumzika, shida zetu za tungoja kesho ye. Mara nyingi tumetamani jua litue, shida zetu zinapotusonga, jua litue tupate pumzika, shida zetu za tungoja kesho ye. Mbona wataka jua litue na shida zako bado za kusonga? Amuru jua na mwezi kusimama hadi Mungu atakapokushindia. Mbona wataka jua litue na shida zako bado za kusonga? Amuru jua na mwezi kusimama hadi Mungu atakapokushindia. Miujiza gani wangoja Mungu akatende, ndipo ufahamu tu vitani? Unazo nguvu, ondoa msongo, inua mkono, mwite Muumba. Miujiza gani wangoja Mungu akatende, ndipo ufahamu tu vitani? Unazo nguvu, ondoa msongo, inua mkono, mwite Muumba. Mbona wataka jua litue na shida zako bado za kusonga? Amuru jua na mwezi kusimama hadi Mungu atakapokushindia. Mbona wataka jua litue na shida zako bado za kusonga? Amuru jua na mwezi kusimama hadi Mungu atakapokushindia. Acha kufunika macho kama mbuni, acha kuyafumba macho kwa ulevi. Shida zako zinapokushinda, simama, simama. Mbona wataka jua litue na shida zako bado za kusonga? Amuru jua na mwezi kusimama hadi Mungu atakapokushindia. Mbona wataka jua Litue na shida zako bado za kusonga, amuru jua na mwezi kusimama hadi Mungu atakapokushindia. Mbona wataka jua litue na shida zako bado za kusonga, amuru jua na mwezi kusimama hadi Mungu atakapokushindia. Mbona wataka jua litue na shida zako bado za kusonga, amuru jua na mwezi kusimama hadi Mungu atakapokushindia. Mbona wataka jua litue na shida zako bado za kusonga, amuru jua na mwezi kusimama hadi Mungu atakapokushindia. Mbona wataka jua litue na shida zako bado za kusonga, amuru jua na mwezi kusimama hadi Mungu atakapokushindia. There is sunshine in my soul today, more glorious and bright than glows in any earthly sky. For Jesus is my light. Oh, the sunshine, blessed sunshine, when the peaceful, happy moments roll. When Jesus shows his smiling face, there is sunshine in my soul.
There is music in my soul today, a carol to my King. And Jesus, listening, can hear the songs I cannot sing.
Oh, the sunshine, blessed sunshine, when the peaceful, happy moments roll. When Jesus shows his smiling face, there is sunshine in my soul.
There is springtime in my soul today, and for when the Lord is near.
The dove of peace sings in my heart. The flowers of praise appear.
There is gladness in my soul today, and hope and praise and love for the blessings which He gives me now, for joys laid up above.
Oh, sunshine, blessed sunshine, when the peaceful, happy moments roll. When Jesus shows his smiling face, there is sunshine in my soul. Kuna vita vikali ndani yangu, vita kati ya mawazo na mwili. Mwili watamani mbali na mawazo, nimeshindwa. Mwili huu wa kuuishwa mwishoni unaninyima uzima. Mwili huu wa kuuishwa mwishoni unaninyima uzima. Kuna vita vikali ndani yangu, vita kati ya mawazo na mwili. Mwili watamani mbali na mawazo, nimeshindwa. Mwili huu wa kuuishwa mwishoni unaninyima uzima. Mwili huu wa kuuishwa mwishoni unaninyima uzima.
Mimi mdhambi, masikini mimi mdhambi, masikini mimi mdhambi, masikini mimi mdhambi. Najaribu kutenda mema, ninapanga kila siku kumtukuza Muumba wangu, ndilo lengo langu hasa. Najaribu kutenda mema, ninapanga kila siku kumtukuza Muumba wangu, ndilo lengo langu hasa. Lakini natenda nisilolipanga, kweli mimi ni masikini. Asante kwa Mungu, kwake Kristo, asante kwa Yesu Mkombozi. Asante kwa Mungu, kwake Kristo, asante kwa Yesu Mkombozi. Nilipocheza na tamaa mwilini, nilijipata na uasherati. Uasherati ukazaa uongo, nikishaiba nasema uongo. Wanawe wa nuru kawatia dhambi, wakafaa dhambini mwao. Kwa mwili nikawa mfungwa, na tumbo langu likawa Mungu. Nani atakayeniokoa? Nani atakayeniokoa? Nani atakayeniokoa? Nani atakayeniokoa toka kwa mwili huu wa dhambi? Mimi binadamu aina gani asiyetenda apangavyo? Mimi binadamu aina gani asiyetenda apangavyo? Masikini mimi mdhambi, masikini mimi mdhambi, masikini mimi mdhambi, masikini mimi mdhambi. Najaribu kutenda mema, ninapanga kila siku kumtukuza Muumba wangu, ndilo lengo langu hasa. Najaribu kutenda mema, ninapanga kila siku kumtukuza Muumba wangu, ndilo lengo langu hasa. Lakini natenda nisilolipanga, kweli mimi ni masikini. Asante kwa Mungu, kwake Kristo, asante kwa Yesu Mkombozi. Asante kwa Mungu, kwake Kristo, asante kwa Yesu Mkombozi. Asante kwa Mungu, kwake Kristo, asante kwa Yesu Mkombozi. Asante kwa Mungu, kwake Kristo, asante kwa Yesu Mkombozi. Mnajivunia makaburi walimolazwa mitume, tena mwajivunia mifupa yao ilivyolindwa. Ni ukweli walikuwa wakuu machoni pa dunia. Nauliza, je, ni raha kuyatembelea makaburi? Nauliza, je, ni raha kuyatembelea makaburi? Mnajivunia makaburi walimolazwa mitume, tena mwajivunia mifupa yao ilivyolindwa. Ni ukweli walikuwa wakuu machoni pa dunia. Nauliza, je, ni raha kuyatembelea makaburi? Nauliza, je, ni raha kuyatembelea makaburi? Makaburi yenye wapangaji yaleta raha mioyoni mwa walimwengu. Abrahamu na kaburi lake, Daudi na mifupa yake,
Mpangaji, kwani ashafufuka. Najivunia kaburi moja tena lake Yesu Kristo, ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Alipona kaburi li wazi, Mariamu alilia. Punde tu malaika katokea, usilie, amefufuka. Habari zikawafikia wanafunzi walipokuwa, sifa zikahanikiza anga la Yerusalemi, sifa zikahanikiza anga la Yerusalemi. Makaburi yenye wapangaji yaleta raha mioyoni mwa walimwengu. Abrahamu na kaburi lake, Daudi na mifupa yake, Buddha, Mtume Muhammadi, makaburi yao yote yangali nasi, tena mifupa yao mle. Ninao ujumbe tena raha yangu, najivunia kaburi moja tena lake Yesu Kristo, ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Najivunia kaburi moja tena lake Yesu Kristo, ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Akijua kaburi li wazi, Stefano kainua macho juu, kwa tabasamu katazama mbinguni. Enzini kamuona Bwana Yesu ameketi mshindi. Makaburi yenye wapangaji yaleta raha mioyoni mwa walimwengu. Abrahamu na kaburi lake, Daudi na mifupa yake, Buddha, Mtume Muhammadi, makaburi yao yote yangali nasi, tena mifupa yao mle. Ninao ujumbe tena raha yangu, najivunia kaburi moja tena lake Yesu Kristo, ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Najivunia kaburi moja tena lake Yesu Kristo, ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Makaburi yenye wapangaji yaleta raha mioyoni mwa walimwengu. Abrahamu na kaburi lake, Daudi na mifupa yake, Buddha, Mtume Muhammadi, makaburi yao yote yangali nasi, tena mifupa yao mle. Ninao ujumbe tena raha yangu, najivunia kaburi moja tena lake Yesu Kristo, ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Najivunia kaburi moja tena lake Yesu Kristo, ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Najivunia kaburi moja tena lake Yesu Kristo, ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Najivunia kaburi moja tena lake Yesu Kristo, ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka.
Imekuwa furaha yangu kukuletea kipindi hiki siku hii ya leo. Naamini kwamba waimbaji hawa wamekubariki kwa njia ya kipekee, na kusihi usikose kutazama kipindi hiki tena wiki ijayo, manake bado nina vikundi vingine vingi ambavyo vitakubariki kwa njia ya kipekee. Napomaliza na kurejesha katika suala letu la leo, waimbaji na ushindani baina yao. Wenzetu wamefunga kwa ujumbe mzuri sana. Wanasema kwamba, na ni mwito ama onyo kwako wewe pale nyumbani kama mwimbaji, wanasema kwamba wewe unapojivunia na kujipiga kifua kwa sababu ya pengine nyimbo zako, pengine mtindo wa uimbaji wako, uwezo wako, babe wako, wao wanajivunia neno moja tu, nalo ni kaburi lake Yesu Kristo. Naamini kwamba umepata changamoto ya kipekee. Sitaki niende sana, manake nina wengine wanasafiri elekea maeneo tofauti tofauti. Esther hapa huyu ni mkaaji wa Bungoma, wakiwa na Bwana Ken. Nina watu toka maeneo tofauti tofauti. Adenand yuko pale nyuma, huyu ni jamaa anatoka Bondo. Akitoka hapa anarudi katika sehemu yake ya kazi kuendelea na shughuli yake ya kila siku, na wengine wengi ambao wanatokea maeneo tofauti tofauti. Emmanuel naye hatusemi, manake yeye ni mpita njia, mara utampata Nairobi, maeneo tofauti tofauti, kwa sababu ya shughuli za kikazi, anaenda kurekodi nyimbo na kuwakuza waimbaji. Ni kwa nini ninakwambia haya yote? Nataka tu kukuhimiza kwamba ulipo isikuzuie wewe kujitosa katika shughuli hii ya uimbaji. Unaweza ukajiunga na kikundi chochote, haijalishi. Waweza kuwa Nairobi na ukajiunga na kikundi hiki ama kikundi kingine na ukamsifu Mwenyezi Mungu. Usije ukapata kisingizio kwamba unakaa mbali. Tukutane wiki ijayo, siku na saa kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema.